Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Joto la DABI limeanza kutanda zikiwa zimesalia siku chache kuelekea mchezo huo wa ligi kuu ya NBC baina ya Simba Sports Club dhidi ya watani wao Yanga Sports Club, zote kutokea pale mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Hapa mkoani Singida amepita shabiki wa Yanga Sports Club Eid Mkuu mwenye umri wa miaka 71 akitokea mkoani Arusha kuelekea jijini Dar es Salaam akipita hapa mkoani Singida kwa usafiri wa baiskeli. Lengo ni kwenda kuishuhudia Kariakoo DABI siku ya Novemba 5 mwaka huu.
Mimi nimetoka Arusha juzi kuamkia jana, nimelala sehemu moja inaitwa Dareda. Baada ya hapo naelekea moja kwa moja kwenye DABI ya Kariakoo ambayo tunasema hatumwi mtoto sokoni, aidha mjukuu hata kuokota hata kitu barabarani. DABI hizi zinaeleweka sifa yake. Nia na dhumuni naenda kuongezea chachu katika timu yangu klabu ya Yanga kama unavyoniona. Ndio kwa kweli nimetoka Arusha juzi jana na hivi sasa nadaiwa tume siku 4 tu ya 5 nikiwa na maana tarehe 4 niwe na ambaa stendi ya Magufuli pale tukisema wanaita Mbezi Luis. Mimi najitahidi, nategemea na usalama na mahali gani naenda. Kwa mfano kama kuna uwezekano wa kuingia nimefika Iguguno kuja Singida, kama kuna usalama mimi nafika saa 1 2 3. Zaidi hapo sipendi kuendelea safari usiku. DABI ya Kariakoo mimi naona ni DABI tofauti kabisa DABI zote. Lakini lazima mnyama tumwadabishe, kwa maana nitampiga goli 3 kama alivyopigwa Azam. Sasa sina la kusema zaidi ya hilo. Naomba wana Yanga wakae chonjo, waje uwanjani kwa wingi, waishuhudie timu yao nini inafanya na waiombee mema kwa kila hali. Tuwe na ushirikiano, tusiwe na ubaguzi kimichezo. Akifanya jambo jema mtu athaminike kama ilivyo kawaida ya nchi zingine. Mashabiki wa Yanga sina budi, kwanza wao ndio watakuwa jicho langu. Mahali nipitapo pengine pana jambo sio jema pale mbele, nikafika kwa mfano Bahi, mtu anaelewa kule mbele sio salama, ni vizuri nitaarifu pia kunipa support, ni muungano wao, kama kuna maji chochote kitu naomba wafanye hivyo kwa ujumla. Kwa kweli msaada midogo midogo ipo, unapata maji, ngine kupongeza pia, nashukuru kwa hilo. Kwa hilo wapo tunasalimiana, wanipa maji, wananielekeza bwana, labda hapa mahitaji muda fulani, lakini japo mimi mwenyeji nimepita kwingi, nimesafiri kwingi, nimetoka Dar es Salaam Mwanza, hizi njia mimi nazifahamu, lakini huwezi kujua ndani zaidi kuna jambo gani, ni vigumu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.